Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba katika jina la Yesu tamaraki na utawale. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Utawale ukaondoe maovu, utawale ukaondoe kila roho inaweza inuka kinyume, utawale ukaondoe usingizi wa shetani kwa watu wako, uwafungue wapate kufahamu neno lako kupitia kwa haya mahubiri, ukatende makubwa na Roho wako atawale. Katika jina la Yesu, Yesu utawale. Kila mipango yote ya shetani kipindi hiki cha neno ishindwe. Katika jina la Yesu, mpango ya shetani ishindwe. Katika jina la Yesu, mpango ya shetani ishindwe. Naomba Roho Mtakatifu utawale, unitumie mwanzo na mwisho. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Mwanzo 17. Genesis chapter number 17 verse 1 kuendelea nitasoma. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakusitisa sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hii ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. 7. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. 8. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki yako milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu wewe, uzao wako na vizazi vyako na vizazi vyao. Hili ndilo agano langu utakalo lisika kati yangu nawe na uzao wako. Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Mutatairiwa nyama ya ngovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi, kati vizazi vyako vyote. Kila mtoto wa kiume miongoni mwenu atatairiwa akiwa na umri wa siku 8. Awe mtumishi aliyezaliwa katika nyumba yako au aliyenunuliwa kwa fedha zako, chambo akuwa na uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atairiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetairiwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelifunja agano langu. Mungu akamwambia Abrahamu, Sarai mkeo utamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa makabila ya watu watatoka kwake. 17. Ndipo Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, Lau kwamba Ismaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakusalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwako kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. 20. Kuhusu Ismaeli nimekusikia, nimebariki na nitamzidisha na kumwongeza sana. Atakuwa baba na watawala 12 na atakuwa na taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakusalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu alipomaliza kusema naye akaondoka kwa Abrahamu. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana inuliwe. Kuhusu neno hili, hii inaitwa jamii ya Mkristo. Mungu alimnenea Abraham kwa maana alimjua, na Abraham alikubali kutii yale yote Mungu aliyesema pamoja naye. Ukirudi nyuma Mwanzo 12 utaona ikikuambia ya kwamba huyu Abraham aliambiwa atoke kati ya watu wao aende nchi ya mbali, nchi ya ugenini, nchi atakayoonyeshwa na Mungu, maana huko ndipo atakapobarikiwa. Mwanzo 12 utasoma hapo baadaye. Kwa hivyo neno hili ukilifuata ndio huyu Abraham abarikiwe. Kuna mambo muhimu matatu. La kwanza, alihamishwa kwao, Mwanzo 12. Ukienda mbele maandiko imesema akaambiwa lazima jina lake libadilishwe, ataitwa Abraham pale ataitwa Ibrahim. Uliza mwenzako unaitwa nani? Muulize tena, wewe unaitwa nani? Muulize siku hizi uko miaka mingapi? Hapa kwa miaka si mnaelewa kuna shida. Hata kipande ligeuzwa zamani. Kwa hivyo kwa miaka tusienda hapa sana, hapa iko siri, si ni kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo akaambiwa jina lazima libadilishwe. Ukirudi Mwanzo 12 inasema hapo chini sura ya 4 kwamba alipotoka Harani alikuwa miaka 75. Kwa hivyo kumaanisha kuna jina inaweza kukuchelewesha kubarikiwa. Bwana asifiwe. Usikubali tu ati nimeitwa auntie yangu, nimeitwa my father in law, huyu mtoto nitamfuatilia ndani. Alikuwa father in law atukatai. Lakini alikuwa mganga, alikuwa mchawi, alikuwa pastor, alikuwa mtu wa kuunganisha watu, alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa mwizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hilo jina linaweza kukufanya uwe mfalme, uonekane. Kuna mwingine ni mzuri hata kwa sura, lakini tabia na maongeo ni mbovu, hata kama ameokoka. Sababu jina aliyepewa, pengine mwenye hilo jina alikuwa na kelele usiku kucha, hata alisumbua watu. Na hamkufuatilia mjue hii jina historia yake. Maandiko imesema yeye mwenyewe akacheka na akaambiwa, sasa huyu Ismaeli mimi nitambariki, lakini yule wa agano atasaliwa, ataitwa Isaka. Kwa nini hata Mungu akasema yule mtoto atakayezaliwa kwa hii umri wa uzee hata jina lake litatolewa na Roho, akaitwa Isaka. Lakini wewe mtoto akizaliwa, hata saa hii nikiwaangalia hivi, utakuta mtoto akizaliwa mwingine analeta jina ya kwao, mzee analeta hii. Haya, wazazi wanapiga simu wanasema tu muite hivi. Sasa mtoto ni mmoja ako na majina 10. Ati hata kama umekataa nitamuita yangu. Sasa ile umeenda chop, tutakuwa tunaongea hapa hii jina ingine. Ya kwako ukiingia utamuita. Sasa ataitwa majina gani? Ndio maana lazima waombewe, wafunguliwe, baraka zisije zikachelewa kwao. Ndio maana maandiko imesema, Mungu mwenyewe akasema, yule atakayezaliwa mwaka ujao majira kama haya ataitwa Isaka, mtoto wa baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna mambo lazima utoke kati yao ndio ubarikiwe. Kuna mahali unaweza kaa Kumbe hiyo area kuna roho ya usharati imejaa hapo, na wewe umeokoka. Usipochunga hata wewe utajiunga na wao, maana hiyo ni spirit iko within them. Lazima we overcome ama utoke. Imeandikwa. Bwana asifiwe. Kuna roho ingine ni ya fitina, si ati imejaa kwa ploti, kwa kijiji. Hata kijiji hiyo Mungu anaijua hiyo, kama umeokoka ama hapo. Kuna maombi unaweza enda hapa uanze kuomba useme roho ya fitina ile ishindwe. Wewe ni pastor. Bwana asifiwe. Mamlaka hiyo umeitwa na nani? Bwana apewe sifa. Kuna vita ingine utaamusa ikushinde. Kwa hivyo yeye aliambiwa beba vitu yako na utoke. Mahali unaenda nitakubariki. Maandiko imesema akatii na akatoka. Alipoenda akaambiwa kule ugenini nchi ya Kanani nitakufanya uwe mkubwa. Tupige Yesu makofi. Akaambiwa kule unaenda utafanywa mtu mkubwa, mataifa mengi wakuu watatoka kwako na utaitwa baba. Haleluya. Utaitwa baba wa watu wengi. Siku hizi wewe ukibarikiwa, kama utakuja hapa kwa hii madhabahu na tuite Mungu, uende kule kwenu uweke project, uweke kuku mingi, uweke hata ng'ombe za maziwa, alafu useme Yesu huko ni usago, Yesu utawale hapa, utajiongeleza. Bwana asifiwe. Akaambiwa nenda mbali, nitakubariki. Bwana asifiwe. Wewe hujaona hata mtoto amepita mtihani unasikia Kamau, lakini ni Mombasa, sio kwao, ndiye amekuwa top 10 in Kenya. Unashindwa kumeenda aje? Kuna mazingira unaweza kaa Mungu asahau na wewe. Bwana asifiwe. Sasa wale waliyekataa kufunja haya madhabahu, wale waliyekataa majina yao kutakasika, hata wewe uliyeombewa ukitembea na wao utajiharibia baraka zako. Kwa maana hiyo ni mtu wa kisirani. Hata pikipiki inamtafuta imkanyaga kando ya barabara na mko na yeye. Ni kisirani. Alikataa hata kanisa. Siku kama ya leo anateremka hata anasema kwa nyumba, anaenda church. Lakini kwa church macho ya Mungu haimuoni huko. Bwana asifiwe. Yeye alikataa kujitenga. Maandiko yanasema kwamba jitenge na utoke kati yao. Sio kujitenga na kukaa na wao. Jitenge na utoke kati yao, asema Bwana. Ndiposa kule mbele unaenda upate neema yako. Otherwise hilo jina uliitwa, nenda nimekutuma leo katika roho ufuatilie. Uliitwa nani? Inaweza kuwa uliitwa Mary. Mary ni mama mzuri aliyemzaa Yesu. Lakini alifanya nini huyo mama ambao unaitanishwa na yeye? Lazima ufuatilie. Ukikuta mambo yake haikuenda sawa na neno, kataa. Sema hili jina litakasike kuanzia leo katika jina la Yesu, na nitaenda kwa mtumishi ili niwekewe mkono mahali ninaenda nipate kibali. Bwana asifiwe. Utakuta mwingine ameitwa jina na hiyo jina ni ya auntie yake ama ni ya sister yake ama ni ya jirani aliyeaga, kumbe aliolewa mara 7. Kumbe alilipiwa ng'ombe hata mara 4. Sasa hata yeye ameolewa amefika mara ya 5, anasema shetani ashindwe. Hata shindwe aende wapi? Si shetani ashindwe hapo. Ni wewe uende uangalie msingi. Bwana asifiwe. Msingi kwa ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akaamuru na akasema majina yote ibadilishwe. Abraham aitwe Ibrahim, Sarai aitwe Sara. Bwana asifiwe. Na hapa hata ukisoma hiyo Biblia yako inasema vizuri, baada ya Sara jina lake kubadilishwa kutoka Sarai ndiye aitwe Sara, akaambiwa sasa wewe ni mama wa baraka. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo angepata Isaka akiwa na Sarai? Hapana. Mungu akasema ili jina libadilishwe aitwe sasa Sara, mama wa baraka. Mambo yake yakabadilika. Kutoka hapo vile aliitwa Sara, mambo yake ikabadilika, akaanza kujulikana. Instant akaanza kujulikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na wewe ambao unasikia ujumbe huu na umeamini Jina lile uliitwa, ikiwa limekuwa kikwazo kwako, hebu Mungu wa mbinguni na alitakasa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili mahali unaenda hata wewe wakukumbuke. Jina linaweza kukutesa hata kwa ofisi. Unaona mtu amekuja ni mgeni, umemfundisha kazi, alafu unaambiwa huyu ndiye atakuwa manager. Utakuwa unachukua ripoti zote kwake, mpaka unasikia uchinyongo, unauliza what is happening? Ni mimi sioni vizuri. Bwana asifiwe. Ati nichukue ripoti kwake na alinipata hapa. Bwana apewe sifa. Sasa kabla hujamlaumu your new manager, kwanza chunguza msingi. Bwana asifiwe. Chunguza msingi kwamba wewe umesimama wapi, wewe uko wapi. Kuna mwanafunzi aliniambia kwa wanasoma kwa shida, hawafaulu, pesa hakuna. Nikamwambia wewe, kwa sababu umejua pesa hakuna, tutaomba katika jina la Yesu na hiyo roho ya umasikini ifunjike, ile boma ikombolewe katika jina la Yesu. Na pesa zitaanza kuingia, hata mzee wako anawakumbuka. Lakini wakati tuliomba hivi, walianza kutafuta. Tulisikia kuna wanafunzi walifanya vizuri hapa, walienda shule, wako wapi? Walianza kutafuta, kwa maana kuna power, kuna nguvu. Wakati mtu ameamini na wakati maombi imeombwa, kuna nguvu kwa maombi inafika mpaka usago. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akaambiwa, toka hapa uende nchi nitakapokuonyesha, nchi ya mbali, nchi ya mbali. We, unaona vile uko hapa town umeng'ara hivi. Ukienda nyumbani 2 days, unarudi ni kama hujawahi jipaka mafuta. Jiulize hiyo, check hiyo laini. Mpaka unashindwa ukitembea, unauliza kioo iko wapi? Hata unasikia hauna nguvu. Enda uchunguze hiyo. Madhabahu ya kule iko mbali na mahali hapa umeneemeshwa, umeng'alishwa na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ukionekana pale bila maombi, wacha vile wengine wanajificha, alafu anaenda huko. Anatembelewa na roho ya mababu. Akirudi huko anachama deni mwili yote. Naanza kusema ni kubaya. Nafikiri Januari ilipita. Ni kubaya. Bwana asifiwe. Utabarikiwa mpaka watasangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye hakuwa na chochote. Alipokuwa na wale huko Harani, aliambiwa toka. Kuna mtu Mungu atamtoa mahali kama ameamini huu ujumbe. Bwana asifiwe. Unaweza kaa mahali utesekee huko na mambo yako ikuwe mbaya. Zamani mimi nilisoma kanisa ya SDA. Mungu akaniambia nitoke. Si kwamba SDA ni mbaya. Hii maombi naomba hapa ningeomba huko. Mungu ndiye alikata. Bwana asifiwe. Akasema ninakutuma mahali. Basi na mimi nikatoka. Lakini niliulizwa maswali. Nikasema sio mimi, ni Mungu amesema nitoke. Na mimi naona mahali nilifika, hapa ndio Mungu alitaka nifike. Na kule mbele bado sijafika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu analo sababu. Anaweza kukuita kutoka mahali uwekelee mkono, na hiyo mkono ni tofauti na ile ingine umezoea. Mungu akiitana ameitana. Bwana apewe sifa. Na ndio mnaona mambo ya Mungu huwezi kuamuka ufanye. Si mambo yako, ni mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna juzi mwingine alikuja akaniambia yeye anataka awe mtu mkubwa kwa kuhubiri neno la Mungu, awe mtu mkubwa. Nimuwekee mkono. Nikamwambia sitakuwekea. Kwanza ungeniambia ni cheki laini yako katika roho, kwa maana mimi ni nabii. Ndio nione Mungu ananiambia nini kuhusu wewe. Tukubaliane. Ile kitu inafanya siwezi kukuwekea mkono, nikiangalia katika laini ya roho naona uko na bibi na watoto wawili. Alafu kwa mpango wa kando wako watatu. Sasa nikuwekea uwe pastor wa nani? Aliangalia chini akaniambia, unakuanga hapa kwa maombi tena siku gani? Bwana asifiwe. Nikamwambia usijali, lakini ya leo tuyamalize leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kabla hujasema mimi nataka kuwa mwimbaji, mimi nataka kuwa mwalimu, mimi nataka kuwa mwanakwaya, Mimi nataka kuwa mama kanisa ama mzee wa kanisa. Jitafakari kwanza, uko wapi ndio Mungu akutumie. Biblia imesema akamwambia uwe mkamilifu na nitakubariki mpaka kizazi cha 4. Akamwambia Mungu, mimi ni mzee wa miaka 99, itawezekanaje mtoto asaliwe kwangu? Lakini Mungu akamwambia atasaliwa na jina lake ataitwa Isaka. Maandiko imesema akainama chini kuonyesha heshima. Aliinama mbele ya Bwana akacheka akasema, mtu mzee namna hii itakuwaje? Lakini kwa sababu Bwana amesema wacha nimwachie tawale. Bwana asifiwe. Nimesikia vile mmeambiwa hapo katika mafundisho ile tumefundishwa na mama askofu. Hapo ndio wengi wanaangukia. Bwana asifiwe. Alipopata kazi alisahau kila kitu, hakuweka security. Tumeambiwa hapa yeye Abraham aliponenewa na Mungu alitii. Alipoambiwa jitenge na dhambi alitii. Alipoambiwa toka alitii. Bwana asifiwe. Alijua vile anaenda mbele, neema ya Mungu ikawa juu yake kwa sababu alitii. Bwana asifiwe. Sasa kuna magonjwa imekataa kutoka kwa miili ya watu kwa sababu wamekataa kutii. Kuna watu hata kwa ofisi kuongeza mshahara ni ngumu kwa sababu kuna kitu. Unajua lazima tutofautishe. Kuna wengine wanaweza kukuzuia baraka na kuna wewe unaweza jizuia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa kwa utafakari, ninapoendelea kuhubiri uulize Mungu niko wapi? Unaweza enda uchenge mahali na uise. Na hiyo pesa isie hapo. Maana huku usisa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandiko imesema vizuri, akaambiwa area hiyo ni ile ya mambo mengi, uwezi kufanikiwa hapo, lazima utoke. Na ndio maana maandiko yanasema miujiza mingi haikufanyika Uyahudi kwa maana Yesu hawakumwamini. Waliona huyo ni mtu wa kawaida. Hii kijana anasema ati yeye ni nabii, bure kabisa. Wakakataa kuamini. Lakini kule alienda alipokelewa. Kwa hivyo kama watu wa kwenu walikukataa, Yesu atakupokea mchini katika jina la Yesu. Yesu atakuinua, watasangaa, maana yeye ni mwaminifu. Ndio maana Abrahamu akaambiwa sasa, ili jina walikupea watu wa ukoo unaitwa Abrahamu, mimi nitalibadilisha kuanzia leo, hautaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Ibrahim, mtu wa baraka. Haleluya, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako Mungu atakase jina lako, na we mahali unaenda ujulikane, mahali unaenda ubarikiwe. Mwambie kwa biashara ubarikiwe, kwa mahali unafanya kazi kwa ofisi ubarikiwe, kwa ndoa ujulikane, kwa kuweka watu pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nikahubiri injili Kisii zamani. 202. Uliza mwenzako 202 ulikuwa wapi? Nikahubiri huko. Nikakuta mama mwingine ako na miaka 45. Sasa ananiambia, we unaonaje? Hata ukiomba Mungu niolewe, we unaona 45 unaonaje? Nikamuuliza, nilikuwa nafikiri utakomplain ukiwa 65, kumbe ni 45. Hiyo ni miaka kidogo. Tuombe Mungu na mimi naona mbele yako harusi. Akacheka, alikuwa mwesidi, akacheka. Akaniambia harusi. Lakini wacha niamini tu. Bwana asifiwe. Na nikamuuliza, unaweza piga magoti nikuwekea mkono? Akapiga magoti. Kumbe vile niliomba hivi, alilia machozi. Maana yake kuna nguvu iliingia, ikaondoa ile kifungo. Sasa ndio tukaanza kuongea na yeye. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, lakini wewe unaitwa nani? Akaniambia majina yake. Hiyo jina ya katikati ilikuwa jina ya nani? Akanieleza eleza. Nikamuuliza, ukifuatilia vizuri, mwenye hiyo jina aliolewa mara ngapi? Aliolewa hakuolewa? Bwana asifiwe. Akanihesabia vile aliolewa, kumbe nikapata anajua, lakini hakuwa amepata mafundisho, hakuwa ameelewa. Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia hiyo ndio shida, Ilikuwa inakutesa lakini Mungu ameiondoa. Bwana asifiwe. Nikamwambia kutakuwa majira kama haya, Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Mimi nasikia naambiwa na watu baadaye ile harusi ilifanywa, hata viti ilikosa watu wakae. Bwana, kila mtu alisema, alikuwa anaitwa Miriam. Kila mtu alisema Miriam anaolewa na harusi, mpaka niende huko. Wengine wanaenda miguu, hata kama ni mbali, washuhudie. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako na wengine watashuhudia mema yako. Mwambie hata kama umechelewa, Mungu haoni kuchelewa. Mungu anaona kukubariki. Kisasi cha kwanza, kisasi cha pili, kisasi cha tatu na kisasi cha nne. Tupe Yesu makofi. Haleluya. Huyu mzee Ibrahimu alitengenezea watoto wake baraka na daraja nzuri mpaka kisasi cha nne. Kwa hivyo wewe ambao unasikia neno hili, ikiwa utaama ile mambo ya dunia, ukae vile Mungu anataka. Ukae vile Mungu anataka. Hata miaka ile utaondoka, watoto wako wataitwa na wewe. Bwana asifiwe. Watazidi kubarikiwa. Hata kama ni yule anaona mambo ya ndoa imechelewa. Wacha kushinda kwa kioo na kuona nimechelewa hivi. Hapa kwa kioo hiyo kioo ni ya mzungu. Asifiwe. Unajua kioo inaweza kukudanganya. Unaona kumbe nimezeeka hivi. Uliza mwenzako uko miaka ngapi lakini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa huyu mzee alibarikiwa at 99 years na huyu mama anaitwa Sarah 90 years, we niambie. We na una complain uko hata kipande hauna. Uko na 18. Na unaona umechelewa. Bwana asifiwe. Mwingine ako miaka 20 na ana complain sana. Kumbe nimechelewa hivi. Mwambie hujachelewa. Mwambie mwenzako wewe hujachelewa. Mwambie Mungu atakukumbuka. Mwambie ukitoka hapa leo, Mungu anaenda kukukutanisha na baraka zako. Na baraka zako. Mwambie vizuri, na baraka zako. Na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nani ameamini hivyo? Ni wangapi wameamini hivyo? Haya, mupokee na iwe yenu. Amen. Bwana asifiwe. Yeye Abrahamu alitii alipoitwa, aliitika. Na wewe usoee kuitika. Bwana asifiwe. Ukiambiwa nenda urudi, ujitakase, tuonane Sunday, kuna maombi tutaomba, nenda ufanye hivyo. Maana ni amri ya Roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akazoea kumuongereza Abrahamu. Kwa sababu gani? Abrahamu alipenda kusikiza. Alipenda kusikiza Mungu anasema nini. Alipenda kusikiza. Bwana asifiwe. Na akamwambia wote wale ulinunua, wote wale wa nyumba yako watairiwe. Hiyo ni agano ya milele. Mungu alisema ifanywe hivyo. Baada ya siku 8 8. Na akatii. Na akaambiwa yule asiyekubali kufanya hivyo atatengwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umeamua ni kumfuata Mungu, fuata sauti yake. Bwana asifiwe. Fuata neno lake. Usiwe mtu wa kujificha kama mtu wa kukaa huko na huko. Mwambie Bwana, hata mimi nifundishe kutembea na wewe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye kupenda kusikiza neno la Mungu apende kukaa na kusikiza watu wa fitina, maana hao watampunguzia miaka na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mama niliombea na ameokoka, anasema ati bwana yake anamtesa na hana kibarua vizuri. Kwa hivyo yeye na watoto wanapiga, wanakula mapema, wanalala. Mzee alale njaa. Na mama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Siwaingilini neno. Simuinue mkono, imekuwaje? Kwani mzee akipoteza kazi hata kula nyumbani? Hebu niona wale wa mama, mzee hawa ana kazi, wewe uko na kitu kidogo. Akaunti ya wamama hata kama inakuanga ngumu. Mbona wameinua mzee? Wameinua wachache sana. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anatafuta wale wanamwamini awabariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Otherwise katika familia sio mali, sio mali. Ni upendo wa Mungu. Ili muwe muko nayo, muwe hamuna, Yesu anatawala. Munaona Yesu, amuone mali. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Ibrahimu mwenyewe alikaa. Na ndio maana Abrahamu pande hii anatajwa, kidogo kidogo bibi yake anatajwa. Tupie Yesu makofi. Tupie Yesu makofi tena. Haleluya. Ni nani anaweza jifananisha na huyu mzee katika jamii yake? Ni nani? Afichi pesa, anajaribu kuingia nyumbani mapema, si mjanja mjanja, hata simu yake vile amesema majina, kama ni Peter ni Peter. Mnanielewa? Siku na mwingine utakuta amesema Peter anko wa Nairobi. Unashindwa anko wa Nairobi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwingine amesave jina hapa ameandika Petro. Unaweza fikiri simu imeisha moto. Kumbe ni uongo hii. Na hiyo jina pengine ukifuata ndani iko na maneno. Alafu tukianza kuomba mikono yote anainua hivi. Nasema Mungu, hata mimi. Bwana asifiwe. Hiyo lazima ufute hiyo jina, useu vizuri. Ndio nikiomba hapa ubarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaangalia vile tunakaa nyumbani, vile tunakaa kwa biashara, vile tunakaa kwa kazi, tusibadilike. Na ndio maana Mungu alimwambia uwe mkamilifu mpaka mwisho. Na mimi nimeweka agano na wewe kwamba sitakuacha, nitakubariki kizazi baada ya kizazi. Kwa kakubaliana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Abraham akakubali jina lake libadilishwe. Kwa hivyo Sara akakubali jina lake libadilishwe. Na wote wakasema hata kama sisi ni wazee, Mungu ametutabiria baraka, tukubali. Kwa hivyo wakakubali. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe ukikubali ya kwamba unataka kubarikiwa, kaa mbali na dhambi, kaa mbali na msene, kaa mbali na usherati, kaa mbali na mambo machafu. Mwambie Bwana, nimeamua ni wewe sasa na mwisho. Amen. Bwana asifiwe. Usiwe unasema unapitia kanisani. Kwa nini watu wanakaa 6 hours or more kwa vitina hawachoki? Wanakunywa maji dasani ile kubwa inakwisha. Wanatupa chupa wanasema leta ingine. Lakini kwa neno kuna uchofu. Uchofu huo ni wa Setani na Setani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua fitina ni mbaya, ikiingia hata kwa hii kwaya hawataimba vile mmeona wameimba. Kwa maana fitina inafuruga mtu, hata mtu akiimba anakumbuka niliambiwa huyu ndiye ananisengenya. Anaimba imba, anaweza kuwa anapeleka saini huko na wanaenda huko, kwa sababu roho inakumbuka fitina. Bwana asifiwe. Lakini akiwa amekataa hiyo spirit, Mungu atatembea na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati umetengwa na dunia, umerudi kumtumikia Mungu, tembea vile Mungu anataka ndio ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna pastor alifungua kanisa mahali na hakuhusisha Mungu, alienda tu na kufungua. Nikamwambia hapo ulikosea, hapo si mahali ilikuwa iwekwe kanisa. Hapo ni duka. Si kanisa, ni duka. Hukuhusisha Mungu. Madhabahu ile iko hapo, Mungu hataki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni wa mpango. Mungu yeye mwenyewe ndiye ananena na anasema mahali fulani kitu fulani iwekwe. Wakati fulani jambo fulani lifanyike. Yeye ndiye anaweza kukuambia toka hapa uende mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Toka hapa uende nyumbani ufanye jambo fulani, na hiyo itakuwa rahisi. Kwa wakati maombi maombwa, yule mchawi atainuka kupinga hiyo, lazima asikwe. Bwana asifiwe. Kuna boma zile zimefinywa na hawa wachawi zimefinywa. Ukijaribu kufanya kitu hivi. Nimemwambia mwingine juzi akaniambia alinunua gari, ati hiyo gari kufika kwao inasima na ni mpya. Sasa anashindwa, mechanic si akucha aone. Mechanic kuangalia akamwambia hii haina maneno, inaonekana imekataa mchanga wa kwenu. Umesawa hii kuileta hapa? Ndio natoka Nairobi saa hii.
Hata iko moto. Kama iko moto mbona ipandi ya? Imekataa kukanyaga mchanga hii. Wakasema tusukume nyuma, tuteste tuone. Kurudisha nyuma kukanyaga kwa jirani inawaka. Utafanya nini? Inawaka kwa jirani. Wakasema sasa jaribu kuweka iende mbio ikanyaga kwetu. Kuweka mbio inakataa. Wakasukuma tena, rudisha. Inawaka. Kwa jirani inawaka, kwa anko, hapa kwa anko inawaka. Lakini kwao inasima. Utafanya nini? Bwana asifiwe. Sasa alikuacha gari hapa akaenda nyumbani kama anajiongeleza. Kumbe hii wachai wamenimaliza. Yaani hata gari huwezi fika nyumbani. Mnaelewa hiyo? Ilienda bila maombi, itafika namna gani? Bwana asifiwe. Lakini yako itafika. Bwana asifiwe. Yako itafika, yako itasukumwa. Iweze sukumwa itafika. Bwana asifiwe. Baraka za wateule ni za wateule. Hata shetani afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tutaomba hapa leo. Wale walikuzuia baraka nyumbani watajiongereza. Watajiongereza. Wale walisema hutakaa na amani. Simuongee vizuri. Wale walisema hutasomesha watoto, mwambie watasoma mpaka ng'ambo. Watapanda ndege, watafika majuu katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Siku hiyo usiwaite Jomo Kenyatta. Mtoto anaweza kohoa sana kitambo afike huko atakuwa amechoka. Sasa wewe utawacha sherehe ikuise mpaka aende uonyeshe picha karibu na ndege. Ndio hiyo. Alienda. Bwana asifiwe. Unaweza kuwaita tena waharibu safari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naona watu watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnikumbuke. Ni wangapi watanikumbuka? Ai. Mzee kuwa witness hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema ni leo. Ni leo na ni leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mzee alikuja akaniambia ameenda kwa hospitali ameambiwa sukari iko chini. Chumvi iko chini. Presa yote inakuwa chini. Sasa akaniambia inawezekanaje mpaka chumvi iko chini? Nikamwambia ni ripoti ya daktari, sasa tuseme nini? Tutaomba. Sasa kama kila kitu iko chini tutasema nini? Tuombe Mungu. Nikamuuliza unaamini? Kaniambia naamini. Lakini anaongea naamini na kama ako na wasiwasi sababu kila kitu chini. Mpaka chumvi unajua ikiwa chini hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Nikamwambia wacha uamini Mungu na tuite Mungu. Na akaniambia zaidi ya yote aliambiwa ako na kansa. Anaongezewa mashida na shetani. Nikamwambia hata kama uliambiwa hiyo vitu yote, tumaini Mungu. Tuombe Mungu ndio hata juu hiyo chumvi ipande. Katika jina la Yesu. Umeshawahi kusikia hata chumvi iko chini? Hiyo ni hatari, chumvi chini. Bwana asifiwe. Lakini nikamfundisha akaamini. Na nikamwambia tutasimama na maombi siku ngapi? 3. Asifuatani. Tutaruka ruka, lakini tutaendelea na hiyo mao. Wakati alirudi huko alienda akapimwa akaambiwa sasa inaonekana imekuwa refu. Ulifanya nini? Ulibalance diet? Akasema ni Mungu. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Abrahamu huyu na Sara hawakuwa na kelele nyumbani. Mahali kuna kelele, roho atembei. Mmeshaijua hivyo? Mahali kuna kelele Mungu hapendi. Mungu anapenda amani. Bwana asifiwe. Kama wewe unapenda uomvi, uende uache katika jina la Yesu. Ndio Mungu akusaidie. Kwa sababu kelele nyumbani, neema ya Mungu inatoka, inatoweka. Unabaki peke yako, unapiga kelele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika neno, maandiko yanasema ya kwamba waliokuja wangu sitawatupa, nitawafanya kwangu wawe wana wangu, na mimi ni baba yao. Tupi Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu ambaye anaitwa Ibrahim Aliambiwa nenda ujulikane, uwe baba wa mataifa. Na wewe ambie mwenzako mahali unaenda ujulikane. Mwambie kuanzia leo ujulikane katika jina la Yesu. Sio mwambie vizuri aende ajulikane. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kujulikana kunaendanga hivi. Lazima ujue kukaa na watu. Usikuwe mkali, unatustusi watu, unawaambia wewe huwezi kutiswa, siku hizi ni wewe wa kusema, ni mheshimiwa. Unaweza gonga mtu, tena unaweza mlipa. Sasa unajua ukisema sema hivyo watu watakuacha ukae peke yako. Bwana asifiwe. Kuna kijana alikuwa anafanya kazi ya jua kali akapoteza baba yake. Watu walimdharau, walijua hii kijana nimeka nikiuka hana kitu. Siku ya hiyo matanga walishangaa. Kwa naona hata wachungaji wamekuja, watu wanauliza nani mkubwa kwa hii boma? Naambiwa ni ile kijana. Ule mwenye kuvaa overall. Huyo. Ndiye amefanya hivi, watu wamekuja. Wakaambiwa huyo anajua kukaa na watu. Na hata anajua kukaa na mke wake. Tupe Yesu makofi. Mbona nimesema mke hapo mkanyamaza kidogo? Hiyo ni ukweli. Bwana asifiwe. Ndiye hata mzee aongezewe pesa kazini, lazima aonekane vile amefanya shopping nyumbani. Ndio Mungu aonekane hapo. Maana mkono mtupu haurambwi. Na mama akiwa na akaunti mbili, mzee anajua moja, hapa tutasema nini? Na wote wameokoka. Bwana asifiwe. Wale wameokoka leo hawakuingia. Oh, nataka kuona. Simuinue vizuri, unajua wengine kama hujainua leo uombe uokovu. Ati niliulize mwingine akasema hiyo akaunti nyingine si ni haina ubaya, ni vile wamama tunajipanga. Sijui kama wasee hawajipangi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mzee na wewe usikuwe mgumu sana. Kwako kunaweza fanywa biashara kwa nyumba bila taarifa. Kwa maana unaweza sema tafuta ngiri 20 hapa uende ukope tutarudisha, waambiwe iko lakini ni ya mazao. Ngiri moja inalipwa 300. Ukilipa mama anaweka kwa akaunti yake anasema nilirudisha. Lakini alirudisha ni saa kwake hizo. Bwana asifiwe. Lakini si wanafanya, hebu nione wale wanafanya hivyo, niwaombee tu. Unajua ukiinua mkono kama hapa Mungu atakusamea haraka. Hapa hawezi inua. Lakini mjue Sara hakukaa hivyo. Si ndio? Sara hakukaa hivyo. Abrahamu hakukaa hivyo. Ndio mtu abadilishiwe jina na ni Mungu anasema. It's not that joke. Sio kitu ya rahisi. Ni Mungu ameona hawa ni watu waliamua na wakasema tutakaa ndani ya Kristo siku zote. Ndio mnaona hata Abrahamu hakutingizwa na fitina kuambiwa mama amechelewa aoe. Alisimama imara. Kwa hivyo Musa ameokoka, asimame vizuri na nyumba yake, iwe wako na watoto, iwe hawana, aliamua. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Uamuzi ni wa busara. Mtu ambaye amejua kuamua, kama umeamua ni kufuata Mungu, waachana na mambo ya dunia. Amen. Kama umeamua ni Kristo, jitenge na mambo ya dunia. Mwambie Bwana, nimeamua ni wewe, siku zote unisimamie. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mama mwingine aliniambia ati akipiga simu kwao, bwana yake amkuta amepiga kwao. Ati anapiga kwao, anaongea, anamaliza, anafuta. Ndiye sijulikana amepiga kwao. Kwani ulimupata kwa kichaka? Alafu utainua mikono useme Mungu unibariki, hiyo baraka itaingia wapi? Bwana asifiwe. Kwa Korinto wa kwanza sura ya 7, Paulo akasema kama wamekuja pamoja wakiwa mwili, watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni kwamba kuna kitu inaitwa balance. Ndio Mungu atembee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usimfinyilie mwenzako. Hapa mpige makofi. Haya, hiyo ni area ile inafanya watu wakae mbali na Mungu. Kwa hivyo Mungu hakumwambia Abrahamu nenda uache Sara, pale alimwambia waende pamoja na majina yao ibadilishwe. Na wao kwa sababu waliaminiana wakakaa pamoja, Mungu akasema mtabarikiwa, Mtapata mtoto, mtoto wa kiume, na jina lake ataitwa Isaka. Haleluya. Kuna Isaka atasaliwa mahali katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Nyinyi enda mtafakari majira kama haya, Bwana atatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, una makosa yoyote nyumbani? Unajua hapa kila mtu ni mzuri. Hapa kila mtu ako sawa. Si hapa mambo ni sawa? Hatuulizi mambo ya hapa. Uliza iko makosa yote nyumbani inaweza fanya usibarikiwe. Ni ya nyumbani, si ya hapa. Hapa kila mtu ako sawa sahi. Si ni kweli hapo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nataka niombe vile Mungu alinituma hapa leo. Bwana apewe sifa. Ili atawale, ainue wanyonge wapate nguvu mpya katika jina la Yesu. Waliyekata tamaa, waliona wamefika mwisho, Mungu awape tumaini katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata yule dada aliniambia nataka kujinyonga, nilimwambia leta hiyo kamba. Sijui kama uleta hiyo kamba itolewe nje, haifai kukaa kwa kanisa. Amen. Nilimwambia hiyo kamba ya kujinyonga na amewacha iko kwa nyumba yake. Alijinyonga, alitaka kujinyonga, jirani akasikia hii kelele, kukimbia akakuta mtu kaanguka chini. Kakohoa kidogo akasimama. Ati na hiyo kamba bado kwa nyumba. Kwa hivyo tutaichoma leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata kisu ukikasirika na useme unataka kujidunga, usiwache ikae hapo. Hii hata hiyo kisu iko na masikio imesikia. Itakutesa kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Uitoe ikae mbali. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yaliyo mabaya lazima yaondolewe kwa watu wa Mungu na wapokee neema na baraka mpya katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako mahali ulifungwa. Leo Mungu amesema atakufungua. Na mahali utaenda utabarikiwa kama Ibrahimu na Sara. Na utajulikana. Na ukichaguliwa watu usimamie chama, usikatae. Ukipewa supervision kwa kazi usikatae. Ukipewa manager usikatae. Maana Mungu ameleta hiyo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo mahali mnafanya kazi, wale mmeamini ujumbe huu, enda mtarajie vyeo mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tusimame juu. Kama unakuanga na kelele nyumbani, mwambie Mungu, mimi ni wa kelele, lakini kuanzia leo nimekataa kelele. Ndio Mungu aachilie baraka. Mungu ni mwaminifu. Maana anasema muniite nami nitaitika, nitawafanya kuwa wana wangu. Naomba hizi baraka na sisi tuhesabiwe Ibrahimu na Sara wa leo, na majina yote ambao inaleta vikwazo itakasike katika jina la Yesu. Bwana atamalaki, Bwana atawale, awaonee huruma walio wake, awatakasa, awapanguje machozi wanaolia mara kwa mara, awatendee mema kwa sababu yeye ni mwema. Na mahali ambaye atakwambia utoke, utatoka, maana yeye ni mwaminifu. Wacha tu ipaki, kuna nyumba pale inasemekana hii ni ya fulani, lakini alienda ng'ambo. Haleluya. Lakini alibarikiwa na kaa mchini katika jina la Yesu. Bwana ni mwema kila wakati, na anasema mkiniita nitaitika. Bori tarabosi karadai ninge Yesu ribagantarabosaya. Baba, wewe ni mwaminifu siku zote, na neno lako ni ndio na amina. Baba, vile ulimkumbuka Abrahamu ukamwambia atoke katika nchi ile aende mahali ambao utakayembariki. Najua leo nimenena na watu wako Baba, wale ambao Mungu ameteseka kwa sababu ya mazingira walio nayo. Mungu naomba uwakumbuke. Wengine wanateseka Baba kwa sababu ya majina walioitwa. Katika jina la Yesu naomba leo usuko utakase hiyo majina, yawe majina ya kibali, yawe majina ya baraka, ili kila mahali wanaenda Baba yangu wakauone wema na mkono wako, wasidharauliwe tena, wapate heshima ya kimbingu katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Kila mapepo yanayowatesa na wale wameona wamefika mwisho, mwisho wao ni mwanzo wako Jehova.
Utamalaki na utawale kati kati yao ukatembee. Vile ulisema leo utasuka na kunena, vile ulimwambia Musa asonge unene naye. Baba, naomba Bwana ukatamalaki ukaonekane. Waliosukumiwa kifo ya mapema, Baba uondolee. Waliosukumiwa kifo ya mapema, Baba uondolee. Waliosukumiwa magonjwa ya mauti, Baba uondolee. Walioitwa majina mengine yamechelewesha baraka zao, Baba Mungu wa mbinguni, utakase hiyo majina na hiyo laana ya hiyo majina ifunjike leo katika jina la Yesu. Ifunjike hiyo laana ya hiyo majina walioitwa katika jina la Yesu. Tunakataa hiyo laana na hiyo damu ya ukoo na laana ya ukoo na damu mbaya ya ukoo, hizo zote tukatae kwa nguvu. Pori tarabosika radai garagoria. Unapotubu kataa damu ya ukoo, kataa laana ya ukoo, kataa damu ya ukoo. Mwambie Bwana akutawale, mwambie Bwana akuonekanie, mwambie Bwana akutakase. Togori bagantara bosaya, damu zote za ukoo, laana zote za ukoo na madhabahu yote ya ukoo iliyozuilia baraka za watu wako. Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ukatamalaki ukaonekane. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Hiyo laana uiondoe, hiyo laana uiondoe. Tumekataa hiyo laana Baba. Ikiwa ni laana ya uganga, ifunjike katika jina la Yesu. Ikiwa ni laana ya mababu, ifunjike katika jina la Yesu. Ikiwa ni laana ya damu ya ukoo, ifunjike katika jina la Yesu. Ikiwa ni laana ya uchawi, tumeifunja. Ribai, ribai Baba, ribai. Laana ya uchawi, ribai. Uiondoe Jehova, uondoe hiyo laana, uondoe hiyo laana, uondoe hiyo laana, uondoe, uondoe hiyo laana ya ukoo, hiyo laana, hiyo laana ya majina, hiyo laana ya majina, hiyo laana ya majina katika jina la Yesu. Laana ya majina, laana ya majina iondolewe, iondolewe, iondolewe. Rabi, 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 Jesus riba, Jesus radi, bori tarabosaya. Hiyo laana iondolewe katika jina la Yesu. Watu wako wakombolewe, wale wamefungwa na laana, wamefungwa na mapepo, wamefungwa na majini, wamefungwa na damu ya ukoo. Niomba Baba, waachilie moto, waachilie nguvu kutoka mbinguni Baba. Hiyo laana ya ulevi uiondoe, hiyo laana Baba uiondoe, hiyo laana uiondoe. Rabai, Rabai Baba, Rabai. Yes Lord, Rabai. Kila laana, kila laana Baba, kila laana Baba, kila laana ya majina, kila laana ya majina, tumekataa hiyo laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo laana ya majina imezuia baraka, imezuia kuolewa, imezuia kuoa, imezuia baraka za ng'ambo, iondolewe. Rabai, ratene Baba, ratene Baba, ratene Baba. Utaenda kuzimu. Yes, yes, yes. Utaenda kuzimu. Wabarikiwe. Vile Bwana alisema utaenda kuzimu na laana yako wewe ibilisi hauna nafasi hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo laana ya ukoo, damu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, tumekataa. Riba. Tumekataa. Majina lazima ibadilishwe, ibadilishwe na roho, itakasike, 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 itakasike. Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa majina itakasike, majina itakasike katika jina la Yesu. Majina itakasike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia, achilia. Riba, riba, riba Baba, riba. Achilia hiyo jina, achilia hiyo jina, achilia hiyo jina, achilia katika jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia hiyo jina. Ndio atabarikiwa. Hata Bwana ndiye amesema, sio wewe. Atabarikiwa. Mwachilie. Atabarikiwa. Atabarikiwa. Mwachilie. Mwachilie abarikiwe. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Nimeachilia moto wa mbinguni. Ndio hiyo, ndio hiyo fire. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa kila jina ambao liko na vikwazo, achilia fire, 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 fire. Moto wa mbinguni. Ndio hiyo, ndio hiyo. Inatakasa majina sasa.
Ndio hiyo. Rabai, rabai, rabai baba, rabai. Rabai. Rabai baba, rabai. Majina yote inatakasika sasa. Neema ya Bwana Yesu, neema ya Yesu, neema, mwachilie, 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 mwachilie. Hauna mamlaka, mwachilie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mwachilie, mwachilie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rabai, rabai baba, rabai. Yes, yes, rabai. Rabai, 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 rabai baba, rabai. Mwachilie, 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 riba, mwachilie, mwachilie. Toa sauti haraka. Toa sauti. Toa sauti katika jina la Yesu. Toa sauti. Toa sauti. Mwachilie. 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 Mwachilie katika jina la Yesu. Pori tarabosaya. Jesus rebai. Jesus rebai. Jesus rebai. Hiyo roho ya watu waliokufa tumekataa. Inazuia baraka. Inazuia baraka. Yoyote aliyeitanishwa na majina ya watu waliokufa na hawakutenda mema, na hawakutenda mema, hiyo roho iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ikatae, ikatae. Roho, roho, roho ya watu waliokufa iondolewe kwa nguvu, iondolewe kwa nguvu katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fire! Yes, Lord Almighty. Yes, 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 Lord. Mwachilie. Wafunguliwe wote. Wafunguliwe wote. Hizo roho tumekataa. Hizo roho tumekataa. Roho za laana, roho za watu waliokufa. Zinazuia baraka, hazina mamlaka katika nabii, hazina mamlaka kwa walioamini, hazina mamlaka. Zinaondolewa sasa. Zinaondolewa sasa. Zinaondolewa. Zinaondolewa. Toka kwa hiyo majina haraka. Toka kwa hiyo majina. Rabai. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia hiyo majina. Lazima mtaachilia. Mtarudi kusema. Mtarudi kusema. Mtarudi kusema. Achilia majina. Achilia majina. Achilia majina. Sitawasamea. Sitawasamea. Mtaenda. Mtaenda kuzimu. Watakombolewa. Watabarikiwa. Watainuliwa. Asema Bwana. Asema Bwana. Akasema na Musa. Uribai. Bwana akasema na Musa, tugo uribai. Waambie Waisraeli niko pamoja na wao na mimi ni Mungu. Bwana anasema hako pamoja nasi. Bwana anasema hako pamoja nasi. Lazima mabaya yaondolewe. Lazima mabaya ayaondoe. Lazima mabaya ayaondoe. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Anasema amesuka kukomboa kanisa lake. Amesema amesuka kuondoa vizuizi. Amesema amesuka kufungua walionewa. Kufungua walionewa. Amesuka mwenyewe. Simba wa Yuda. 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 Amesuka kukomboa. Amesuka kukomboa. Wako wapi wenye imani? Amesuka kukomboa. Amesuka kufungua. Amesuka kutakasa. Hata hiyo majina amesuka kutakasa. Oh, haleluya. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Pori tarabo. Menge Yesu rebai. Menge Yesu radin. Menge Yesu rebai. Menge Yesu rebai. Iko wapi mayen? Iko wapi manien? Iko wapi manien? Iko wapi manien? Iko wapi manien? Oh rebai. Asema Bwana. Iko wapi mani? Iko wapi mani? Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana Yesu nikumbuke. Mwambie Bwana Yesu nikumbuke. Mwambie nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Oh haleluya. Pori tarabosaya. Menge Yesu rebai. Mungu wa Yakobo. Mungu mwenye rehema. Mungu mwenye huruma. Mungu mwenye huruma. Uliwahurumia wana wa Israeli walipoomba Baba, walilia machozi, walilia machozi, walisema Bwana, walisema Bwana, utukumbuke Bwana. Kwa kumbuka wenye imani, wakumbuka watu wako, waondolee mateso, takasa majina yao, takasa njia zao. Oh haleluya. Paratarabo. Menge Yesu rebai. Menge Yesu radin. Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye kuinua, Mungu mwenye kufungua. Fungua sasa. Fungua sasa. Fungua sasa.
Ndio. Ndio Baba. Ndio Rabi. Yes, Lord Almighty. Bori tasaya. Rabai. Rabai Baba. Yes, Lord. Rabai. Rabai. Kila ndoa iliyofungwa inafunguliwa leo. Rabai Baba. Yes, yes, yes. Rabai. Rabai Baba, Rabai. Hata wale wanafunzi waliofungiwa masomo yao inafunguliwa katika jina la Yesu. Rebagantara bosikaradaya. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Mungu wa Israeli, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, wakumbuka watu wako, waandalee mateso, waandalee mateso, waandalee mateso. Yes, yes, yes. Kuna sauti mpya, kuna sauti mpya inakuja. Kwa hiyo masikio sasa, sauti mpya, sauti mpya inakuja kutoa sauti ya roho za watu waliokufa. Labai, hodi hodi, ndio ratin. Yes, yes. Hodi hodi, ratin baba, ratin, ratin, ratin baba. Yes, yes. Ratin ro, pori tarago, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, pori tarabosaya, nenge Yesu rebai. Rabai, Rabai, yes, yes, yes. Mfungue, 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 mfungue Dolin, mfungue Kerubo. Ndio, fungua Mary. Yes, yes. Fungua Peter. Yes, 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 Lord. Yes, yes, yes. Fungua, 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 fungua Rebecca. Rebai, Rebai, Rebai Baba, Rebai, Rebai, Rebai. Ndio, ndio, ndio Baba, Rebai. Baba. Rabi. Ha! Rebai. Rebai Baba, Rebai. Yes. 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 Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Ribagantarabosaya. Bori tarabosika. Yes, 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 yes. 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 Ndio hiyo Rebai. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sauti mpya. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sauti mpya. Bwana wa majeshi. Ribai. Ribai Baba. Ribai Baba. Ribai Latin. Ribai Baba. Ribai Baba. Ribai. Ribai. Ribai Baba. Yes, Lord. Ribai. Ribai Lord. Ribai Baba. Yes, Lord. Yes. Kuna nguvu nyingi. Kuna uwezo mkubwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu. Hori tarabosi karabai. Nenge Yesu ribagan tarabosaya. Hallelujah. Na hallelujah. Pori tarasai tarakai. Nenge Yesu ribagan tarabosika. Ulimukumbuka. Ulimukumbuka Abraham. Ulimukumbuka Sara. Ulimukumbuka Baba. Ulimukumbuka Baba. Wakumbuka watu wako. Wainue tena. Wainue tena. Watakase Baba. Wainue Mungu wa rehema. Wainue Jehova. Wainue Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wainuliwe. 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 Rabai. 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 Watainuliwa. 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 Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana Yesu. Watainuliwa. Muinuliwe. Muinuliwe na Bwana Yesu. Oh, haleluya. Watainuliwa. Wewe ni nani? Watainuliwa. Wewe una mamlaka. Watainuliwa. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana Yesu. Asema Bwana. Watainuliwa. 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 Haya, leta hii hapa. Lazima utii. Hapa lazima utii. Hapa lazima utatii. Utatii. Hapa utatii. Hapana. Huyu si wako. Ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu.
Huyu ni wa Yesu. Jina yako unaitwa nani? Unaitwa nani?
Nataka kufanya nini?
Nataka abarikiwe. Maana nimetumwa na Mungu nimfungue. Abarikiwe.
Sitakubali.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kwake?
Lazima niende na yeye.
Wewe ni nani kwake?
Mimi ni mtoto wangu.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Kuja hapo uniambie.
Lazima niende na mtoto wangu.
Utaenda na yeye. Mungu amekataa. Mungu amekataa.
Mwacha.
Mungu amekataa.
Mwacha.
Huyo lazima utamwajiria.
Nimekataa.
Umefunga nini kwake? Umefunga nini?
Hakuna kitu anaweza fanya, unacheza wewe.
Oh. Wewe unaongea ukiwa wapi? Oh.
Hautaniweza.
Tuelezane hapa. Haya, umefunga nini kwake? Umefunga nini?
Mbona mnaniweka kwa moto?
Hapa ndio, hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni madhabahu. Na Mungu alisema kwa madhabahu waliyefungwa wafunguliwe. Sema jina lako. Sema jina lako.
Na siwezi.
Sema jina lako. Umefunga nini kwake?
Siwezi, nimefunga vitu mingi sana.
Kama nini?
Ai?
Niambie. Kama nini?
Kwani wewe ni nani?
Ulifunga nini?
Niuliza kama niwezi.
Ulifunga nini? Ulifunga nini? Utaki kusema? Nimeanzia hiyo nyoka yako. Ndio. Nimeanzia hiyo nyoka.
Siwezi.
Nimeanzia hiyo nyoka.
Siwezi.
Nimeanzia hiyo nyoka. Moto kwa hiyo nyoka. Moto kwa hiyo nyoka. Moto wa Yesu. Ndio hiyo. Moto wa Yesu. Moto. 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 Moto wa Yesu. Kwa hiyo nyoka moto. Kubali. Nyoka imekufa. Nyoka imekufa. Nyoka imekufa. Mwache abarikiwe. Umefunga nini? Nitajia. Umefunga nini kwake?
Wallahi.
Umefunga nini?
Kwambii huyo ni mtoto wangu na yeye.
Umefunga nini? Wewe ni mganga?
Siwezi mwacha.
Wacha nikuonyeshe.
Siwezi mwacha.
Mungu alisema leo wabarikiwe.
Lazima niende na mtoto wangu.
Mungu ndiye alisema.
Bali mtoto wangu ateseke.
Ah.
Lazima niende na yeye.
Lazima uende na yeye.
Amepitia mambo mingi sana.
Unaenda na yeye wapi?
Lazima niende na yeye.
Unajua wewe sio mbarikiwa. Wewe sio mbarikiwa.
Iro! Nogera nwetinda amora.
Ongea yote.
Shorega nanyi.
Ongea yote.
Adoge.
Piga kwa heli.
Noge manane.
Oh. Mnasikia hiyo?
Noge natani na mama.
Oh.
Najua na noge serejo kama harigane.
Achilia, achilia sasa.
Mwai. Ai, no. No, please. Ai. Ai.
Abarikiwe. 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 Pako umwachilie.
Ai.
Abarikiwe. Pako ukubali. Pako ukubali. Abarikiwe. Hata hii mikono yake nimeifungua. Nimeifungua katika jina la Yesu. Nimeifungua katika jina la Yesu. Abarikiwe. Yes. Abarikiwe. Abarikiwe. Omba kabisa abarikiwe. Sema abarikiwe. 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 Mwachilie. Wewe mwachilie. Mwachilie abarikiwe. Mwachilie, hauna mamlaka. Hata hiyo nyoka yako imekufa. Mwachilie. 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 Hakuna mahali utaenda na yeye. Mungu amekataa. Aye, amewalemea, mlete hapa. Hiyo ni ya Yesu, mwana wa Mungu, china yenye mamlaka imetawala. Ndio hiyo imekulemea.
No, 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 no.
Hapa utakubali tu. Haya.
Mnaniweka kwa moto.
Haya.
Wale mnaniweka kwa moto.
Mwachilie katika jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Mtoto wangu tunataka niende na yeye.
Ndio. Ndio. Uenda na yeye wapi?
Niache
Mungu amekataa. Nimemfungua. One.
ameteseka sana sana.
Nimemfungua katika jina la Yesu. Kuanzia leo hii mikono nimeiombea baraka. Nimeiombea baraka. Nimeiombea baraka. Nimeiombea baraka. Nimeiombea baraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mnaona hiyo sign? Hiyo sign mmeiona? Ndio hiyo sasa. Leo ni leo, mtajua mjui. Mnaona hiyo sign vile anainua sign juu? Kusimu yote inawaka moto. Hiyo sign ya kusimu. Hiyo sign ya kusimu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Madhabahu yenu imebomolewa. Katika jina la Yesu.
Hiyo madhabahu imebomolewa. Imebomolewa katika jina la Yesu. Ufalme wa giza umebomolewa. Hizo alama zako kuja ufanyie hapa nione. Kuja hapa juu.
Yake kwa nini?
Hiyo vitu si ya hapa. Hiyo ni yenu ya mto huko.
No.
Kuja hapa ufanye hiyo saini nione.
No. No.
Mnaona hiyo saini?
No.
Alafu sasa mniambie ati atabarikiwa. We.
No.
Haya, hiyo saini. Mimi nataka hiyo vitole waachilie.
Mtoto wangu.
Ah.
Unanisumbua kwa nini?
Hii mpaka nikusumbue.
Niache niende na mtoto wangu.
Hakuna mahali utaenda na yeye.
Sasa mbona unakataa mtoto wangu?
Mimi nimekataa.
Mtoto wangu sana.
Mimi nimekataa. Mlishindwa kumtoa hii vitu ya masikio.
Hapana.
Mimi nimekataa.
Sasa mimi sijakubali.
Haya.
Nataka kuenda na yeye.
Hakuna mahali utaenda. Mwachilie.
No.
Mwachilie. Mwachilie sasa. Nimekuamuru katika jina la Yesu. Fungua hiyo vidole haraka. Fungua. Fungua nikuaje. Fungua haraka. Fungua naamuru. Fungua. Fungua hiyo vidole. Fungua. Kazi yako imeisha. Uchawi wako umeisha. Nguvu za giza zimeisha zote.
Nikifungua unataka unishinde. Never.
Umeshindwa katika jina la Yesu. Nimekushinda. Nimekushinda katika jina la Yesu.
Wamekataa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Fungua vizuri. Fungua vizuri. Nyosa vitole yote. Nyosa. Nyosa vizuri. Nyosa vizuri.
Ambiwa sitakubali.
Sema nimekubali leo. Sema nimekubali.
Nimeambiwa haki sikubali.
Uliambiwa usikubali? Hapa utakubali. Madhabahu yenu yote nimeibomoa katika jina la Yesu.
Nikikubali nitarudi kwa babake.
Kwa wapi?
Nitarudi kwa babake.
Hakuna.
Ai.
Huyo amefunguliwa katika jina la Yesu.
Hapana. Sikubali kwa babake.
Nimemfungua. Nimemfungua. Nimemfungua.
Asikuwa na saidia.
Nimemfungua. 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 Nimemfungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemfungua. Haya, sema nimekubali. Sema nimekubali. Sema nimekubali.
Nichoma ni unanichoma.
Sema nimekubali. Hiyo ni moto wa Yesu.
Hapana.
Hiyo ni moto wa Yesu.
Unanichoma.
Hiyo ni moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kubali. Kubali. Ulifunga nini na nini kwake?
Vitu mingi.
Kama nini?
Nimefunga sikuwe na amani.
Asikuwe na amani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
Ai, na nilikuwa nataka jua nifuate.
wewe ulikufa. Wewe ulikufa. Wa huko hai. Oh, ulikuwa unataka ajiue kwa kamba. Hiyo kamba ameleta hapa.
Kwani wewe umemwambia alete? Ungemwacha akae nayo.
Oh, kumbe iko hapa. Umeshindwa wewe. Umeshindwa. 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 Ingia kuzimu haraka. Ingia kuzimu, ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia huko. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu haraka. Chifute uingie huko. Ingia kuzimu. Mwachilie katika jina la Yesu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Utaingia. Ingia kuzimu haraka. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko, nimekuamuru. Ingia huko kuzimu. Ingia huko. Ingia haraka. Ingia. Ingia huko. Mwambie shetani. Mwambie afungua haraka. Mwambie fungua. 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 Mahali ulinituma nilishindwa. Mwambie fungua. Mwambie fungua haraka. Mwambie fungua. Mwambie fungua.
Na uko na nguvu.
Mwambie fungua.
Wewe unatoa hizo wapi?
Mwambie fungua. Mwambie fungua.
Hakuna mwenye anaweza tuweza, lakini unatoa hizo nguvu.
Ingia kuzimu haraka. Hapa mutatii. Hapa mutatii. Hapa mutatii. Hapa mutatii.
Kushindwa.
Ingia nyinyi kwa hata kuzimu. Hapa mmeshindwa leo. Kazi yenu imeisha. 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 Mwambie shetani tumekubali.
Yeah.
Mwambie tumekubali. Mwambie tumekubali. Utakubali ndio tuachane. Mwambie tumekubali. Mwambie tumekubali. Mwambie tumekubali.
Nimemwani utenda ayikurande.
Ongea haraka.
Utema.
Kuzimu.
Aigona.
Ingia kuzimu haraka. Ingia kuzimu.
Oh.
Ingia kuzimu.
Mkubwa amekataa.
Mkubwa gani? Hapa mkubwa ni Yesu. Mkubwa ni Yesu.
Mkubwa ni Yesu. Kazi yenu yote imeisha.
Ah.
Kazi yenu imeisha. Imeisha kazi yenu. Imeisha. Ai, chunga asiwaanguse. Haya, mkubwa hapa ni Yesu. Hapa mtatii. Lazima mutii. Hapa mtatii. Kusimu. Ingia kusimu haraka. Ingia huko haraka. Ingia kusimu. Ingia kusimu. Ingia kusimu. Mtaingia. Mumepigana na makanisa lakini hii leo hii ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Achilia hii kanisa. Achilia hii kanisa ifunguliwe. Achilia. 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 Sema tumeachana.
Kulia hapana.
Mfungulie.
Ah.
Mfungulie.
Sasa nimfungulie akwenda amani.
Mfungulie baraka zake zote. Anza kufungua, fanya haraka.
Ah. Ah.
Fanya haraka.
Ah, nimemfungia vitu mingi.
Fungua. Fungua yote. Fungua yote.
Ah.
Fungua yote.
Hadi sitaki akuwe na amani.
Fungua yote katika jina la Yesu. Fungua yote sasa.
Ah.
Utafungua yote.
Ah.
Anza haraka.
Sasa nikifungua sasa akuwe na amani.
Fungua haraka. Fungua. Anza kufungua. Anza kufungua.
Ah.
Sema akuwe na amani.
Ah.
Sema akuwe na amani.
Ah.
Sema akuwe na amani.
Ah. Ah.
Sema akuwe na amani.
Mm.
Sema akuwe na amani.
Mm.
Kuanzia leo apokee amani ya Yesu. Afunguliwe.
Mm.
Afunguliwe. Hiyo mapepo yote iliyomtesa na igeusa yote irudi kusimu.
Mm.
Hiyo madhabahu ya giza iliyopigana na makanisa, iliyopigana na yeye, ingia. Mlango imefunguliwa, ingia kusimu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah.
Ndio hiyo. Ingia haraka.
Oh my love, God.
Ingia huko haraka.
Ah.
Ingia huko.
Oh.
Umeisha sasa.
Oh.
Umeisha.
Ah.
Umeisha.
Ah.
Umeisha.
Ah, nimekubali.
Amen.
Ah.
Amen.
Ah. Ah.
Sema Yesu ni Bwana.
Ah.
Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Ongea. Sema nimemwachilia. Baba, katika jina la Yesu, nimemfunika dada huyo na damu ya mwanao, damu ya Yesu. Na kila mahali ataenda kuanzia leo, nimemtakasa Baba, ili kwamba apokee neema na baraka mpya katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, umfungulie baraka zote katika jina la Yesu. Mfungue hiyo mikono. Amen. Kama nilikuambia ukuje uombewe hapa na mafuta ukimbie. Wamekubali kusimu yote. Ambia mwenzako usisemange wewe ni pastor kama hujajiamini. Utararuliwa nguo. Amen. Hapa atulie kidogo. Unajua ataelewa ako nchi gani. Mambo iligeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mletee bagi yake mahali alikuwa amekaa. Nataka kuona hiyo kamba iko wapi. Ila alikuwa anajinyonga nayo nyumbani. Ulileta kamba? Muulize. Ala, shika kamba hiyo. Shika tu kwa mkono. Kuja. Simama. Simama ukuje. Angalia huko. Unakumbuka story ya hii kamba? Nipe hiyo mic ingine. Kuja baada hii vizuri tuelezane hapa. Hatutaki ukufe, tunataka uishi. Tena wewe mwimbaji hapa. Katika jina la Yesu. Amen. Haya, ongea na hii. Tuambie unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. Amen. Amen. Naomba amani ya Yesu. Amen. Mnajua nani hapa? Mlikuwa na nani? Kuna mwenye unajua hapa? Tuko wapi hapa? Eh? Ujui? Ujui kabisa hapa ni wapi? Na hii kamba unaijua? Kumbuka vizuri. Ujui mwenye amekupea?
Unakaa wapi?
Nakaa mradi.
Unakaa mradi? Kuna siku ulijaribu kujiua? Eh? Kuna siku ulikuwa unatumia hii kamba ama ulikuwa unatumia nini?
Sijui mwenye alienda but haijui ni nini hapa.
Hii kitu haiongei. Ulikuwa unatumia hii kwa nyumba yako?
Yes. Eh.
Nani alikukosea?
Hata hatukukosana na mtu.
Lakini ulisikia tu ujinyonge. Simsongeze kidogo wale watoto wanalia nyuma ndio tuelewane hapa. Na hii mic inaongea kweli? So ulitumia hii kamba kutaka kujitoa uhai kwa sababu
Sijui mbona.
ni nani wa mama yako ako wapi?
Mamangu hayuko.
Hayuko?
Hayuko.
Alienda wapi?
Mamangu alikufa akaniacha nikiwa mdogo.
Alikufa akakuacha ukiwa mdogo.
Mm.
Oh. Sasa hujui nini ilifanyika ukataka kujiua?
Hapana.
Songa mbele kidogo hivi nikuonyeshe. Tupa hiyo kamba huko. Ianguke hapa chini. Sema utajiua tena.
Sitajiua tena.
Sema nitaishi kwa neema ya Mungu.
Nitaishi.
Sema nitaishi kwa neema ya Mungu.
Nitaishi.
Sema nitaishi. Ndio, nitaishi. Sema nitaishi. Sema nitaishi. Nitaishi katika jina la Yesu. Mnaona vile pepo ya kujiua iko na nguvu. Pokea amani ya Yesu katika jina la Yesu. Pokea. Hakuna kifo tena. Mchunge hiyo speaker. Hakuna kujiua tena. Chunga watoto wako. Pepo mchafu mwachilie. Pepo wa kujiua iondolewe kwa maisha yake. Pepo ya kujiua na iondoa katika jina la Yesu. Roho ya kujiua iende katika jina la Yesu. Toka kwa shingo yake. Roho ya mauti, roho ya kifo, roho ya kujiua, enda katika jina la Yesu. Huyo ataishi katika jina la Yesu. Nimemwombea amani, nimemwombea uzima. Yes, yes. Pokea amani ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Huyu ni wa kuishi. Roho ya mauti imeondolewa. Na mnaona hiyo kamba hata kwa shingo ukikaribia iko. Ilikuwa imeingia. Huyu alama imeondolewa. Hakuna kujiua tena, nimemtakasa. Hii alama si ya mauti. Aishi. Hata ateseka sasa. Wewe ulikufa, enda kabisa. Enda kabisa. Enda kabisa. Tema roho yako chini.
Pitia mateso.
Tema roho yako chini.
Nilijaribu kuvumilia sikuweza.
Tema roho yako chini. We mambo yako ya dunia iliisha. Tema hiyo roho chini.
Mtoto wangu ameteseka hadi anakatwa na panga.
Amefunguliwa sasa. Amefunguliwa. Amefunguliwa.
Maria.
Amefunguliwa.
Mtoto wangu ako na alama mingi sana kwa
Nimemfunika damu ya Yesu. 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 Enda uingie kuzimu. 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 Kuzimu haraka. Kuzimu. Kuzimu. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Roho ya kujinyonga. Ingia kuzimu. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ingia kuzimu. Ingia. Ingia mwaje. Ingia kuzimu.
Niache niende na yeye.
Hapana, utaenda na yeye. Enda peke yako. Enda peke yako.
Hadi
Enda peke yako. Yeye kuna kazi ya Mungu atafanya. Yeye kuna kazi atafanya. Yako iliisha. Mwachilie sasa. Mwachilie. Mwachilie. Ingia kuzimu.
niende na yeye.
Ingia kuzimu peke yako. Peke yako haraka, peke yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemkatalia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hakuna mateso. Mateso imeondolewa. Mateso sasa imeondolewa. Amefunguliwa. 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 Amefunguliwa.
Amefunguliwa. Amefunguliwa. Amefunguliwa. Amefunguliwa. Ingia kuzimu. Rudi kuzimu.
Unajua nini wewe?
Rudi kuzimu.
Mtoto wangu sasa sitamuacha aje.
Rudi kuzimu haraka. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu mwache. Katika jina la Yesu.
Sitamuacha.
Katika jina la Yesu.
Sitaacha mtoto wangu.
Kuanzia leo nimemfunika. Nimemfunika na damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Enda peke yako kuzimu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inaondoa kifo. Inaondoa mauti. Roho ya kujiua iondolewe. Haina mamlaka juu ya maisha yake. Iende kuzimu. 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 Tena.
Nitarudia kwa nyumba yake.
Kuzimu. Kuzimu.
Nyinyi mnataka kunishinda.
Tena. Kuzimu.
Niende kwa nyumba yake basi.
Uende wapi?
Kwa nyumba yake.
Kufanya nini kwa nyumba yake?
Ninaenda kumngojea huko.
Umngojee huko. Huko usitaki uende.
Na yeye.
Enda kuzimu. Enda kuzimu. Ngoja nikuonyeshe.
Najua sijawahi mpea amani kwa ndoa yake.
Apokee amani. Apokee amani. Apokee amani. Apokee amani. Apokee amani. Apokee amani. Apokee amani kwa ndoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nimemuoza sasa. Nimemuoza na damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Amepokea amani. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio upendo usipende. Amani amepata. Amani amepata sasa kwa nyumba yake. Huyu ni wa kubarikiwa. Wewe enda kuzimu peke yako. Mambo yako iliisha. Ndio hiyo. Iliisha. Iliisha maneno yako. Iliisha hiyo. Nimemuoza sasa. Hata hiyo alama mlimwekea. Mumeona vile anaenda? Mjue shetani yako kazi. Rudi hapa wewe. Rudi pande hii. Rudi hapa katika jina la Yesu. Leo ni leo. Amewalemea. Kama mmechoka mnaweza change timu nyingine. Mimi bado. Amewalemea. Haya, apokee amani kwa nyumba yake. Amani ndio hiyo. Nimeona kupata amani sio kitu rahisi. Shetani akiamua atakupeleka mbio. Umesema uende kwa nyumba yake? Eh? Ni mimi nilisema uende kuzimu. Nimetakasa meno yake, nimetakasa macho, nimetakasa hiyo nywele, hiyo alama mlimwekea nimeiondoa, hiyo alama ya Illuminati nimeondoa zote. Amepokea sasa. Ndio. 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 Toka kwa nyumba yake. Katika jina la Yesu. Toka kwa nyumba yake. Toka kwa nyumba yake. Toka kwa nyumba yake. Enda kuzimu. Kuzimu mlango imefunguliwa. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu katika jina la Yesu. Kuzimu katika jina la Yesu. Kuzimu. Hii alama nimeimaliza. Nimemaliza hii alama katika jina la Yesu. Nimemaliza hii alama. Haitakuwa na nguvu. Ndio hiyo. Kubali. Mpaka ukubali ndio niachilie. 1 2. Mpaka ukubali. Hapa utakubali tu. Hatunanga njia nyingine. Hapa ni kukubali. Shetani hakushinda, alishindwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ingia kuzimu. Kuzimu. Kuzimu.
Kwa wengi.
Kuzimu. Mlikuwa wengi? Mlikuwa wangapi?
Hautawaweza.
Mlikuwa wangapi?
Wengine wameongezeka sasa. Shetani amekuja.
Kuja niwaonyeshe. Kama mmejiongeza, kuja niwaonyeshe.
Kuja wengi sasa.
Wameongezeka?
Unajua sasa tuko hapa wangapi?
Nimewasambaratisha wote katika jina la Yesu. Nimesambaratisha hiyo ufalme wenu katika jina la Yesu. Kazi yenu yote imeisha.
Imeisha. Kazi ya giza imeisha yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mambo yenu imeisha. Imeisha. Nitawaosa kabisa. Hata muwe wangapi lazima mtatii. Ingia kuzimu nyinyi wote. Nyinyi wote kuzimu. Mambo yenu imeisha katika jina la Yesu. Nimemfunika sasa na damu ya Yesu. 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 Mapepo yenu yote kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Fanya haraka kuzimu. Ndio. Ongea. Ingia kuzimu. Nyinyi wote. Ingia kuzimu katika jina la Yesu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Sema tumemwacha abarikiwe. Tumemwacha katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, tuite fire. Tena. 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 Ingia kuzimu haraka. Tena. Ndio hiyo. Bwana Yesu, umufunike na damu ya Yesu. Umupiganie vita usiku na mchana. Umutakase. Umuondolee maroho yote ya watu waliokufa. Sema tumemwacha abarikiwe. Sema tumemwacha abarikiwe. Ongea. Sema tumemwacha abarikiwe. Sema tumemwacha. Hamtaki kuongea? Haya. Ita fire. Ita fire. Ita tena fire. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Ita moto wa Yesu. Ita tu moto wa Yesu. Ita moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Ita moto. Moto wa Yesu. Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu haraka. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia. Ingia. Sema tumekubali. Ongea. Sema tumekubali. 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 Abarikiwe. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumemwacha. Akae na amani. Sema akae na amani. Sema akae na amani. Na abarikiwe. Mimi nataka hiyo amani yenye nyinyi hamtaki. Sema akae na amani. Sema akae na amani. Tamka hiyo. Tamka hiyo. Sema akae na amani. Ongea. Sema akae na amani. Tamka katika jina la Yesu. Sema akae na amani. Tamka hiyo, akae na amani. Ongea. Sema akae na amani. Katika jina la Yesu. Akae na amani. Akae na amani. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Iondolewe. Iondolewe hiyo roho. Iondolewe. Iondolewe. Ndio hiyo. Kuzimu. Ingia kuzimu. Hakuna kukaa. Makao yenu imebomolewa. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ongea kwa sauti.
Kuanzia leo.
Akae na amani.
Akae na amani.
Akae na amani.
Akae na amani.
Na mume wake.
Na mume wake.
Na watoto.
Na watoto.
Hakuna kujiua tena.
Hakuna kujiua tena.
Tumekubali.
Tumekubali.
Kuna Mungu mbinguni. Sema tumekubali. Sema tumekubali.
Tumekubali.
Ongea kwa sauti, mimi sijawasikia.
Tumekubali.
Sema tumekubali.
Tumekubali.
Kuna Mungu mbinguni. Kwa nini mmekuwa wengi hivi? Eh? Simuongee, kwa nini mlipigana na yeye hivyo?
Huyu mtoto hatukuwa tunataka aende mbali.
Hamkuwa mnataka aende mbali. Mlikuwa mnataka akae wapi?
Tulikuwa tunataka tu ateseke.
Ateseke namna gani?
Asikuwe na amani hata siku moja.
Ndio, ya pili.
Hadi alikuwa anapita sana.
Alikuwa anapita sana?
Kwa shule. Alimaliza ama mlimzuia hakumaliza?
Tukumwacha amalize.
Aliachia wapi?
Aliachia 3.
Class 3. Form 3.
Yes.
Oh. Kwa hivyo nyinyi ndio mliingilia
Tulicharua makaratasi yake tukachukua kila kitu yake.
makaratasi yake ya masomo. Sasa nyinyi mnaongea ni nani? Nyinyi ni akina nani?
Mimi.
Wewe unaitwa nani?
Niko We?
Wewe ni nani?
Mimi. Mi ni anko yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Nyerere.
Julius Nyerere. Na ulikuwa umezuia nini?
Vitu mingi.
Wewe ni mchawi ama wewe ni mganga?
Hapana. Mi nimetoa makafara mingi lakini nikakosea kitu moja nikakufa.
Ulikosea kitu moja ukakufa. Hiyo ulikosea ni nini?
Nilikosea masharti.
Masharti yenu ya huko kusimu. Na sasa unaongea kwa huyu kwa nini?
Sikuwa nataka kuwe na amani. Tumeshikana na mamake mwenye amekufa.
Na sasa vile nimeomba hapa leo mumeona nini?
Sasa wewe umetuchoma, hata hatujakuwa na amani.
Na nitawachoma kabisa katika jina la Yesu.
But mkubwa anakataa, anasema hatutapenda.
Mtu mkubwa.
Mkubwa anakataa.
Mkubwa gani huyo?
Mkubwa.
Mkubwa gani?
Mkubwa wetu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hata yeye nimemwangamiza katika jina la Yesu. Hata yeye hana mamlaka. Hata yeye hana mamlaka. Yesu ndiye mkubwa. Yesu ndiye mkubwa. Yesu ndiye mkubwa. Sarenda nyinyi wote. Sarenda. Sarenda nyinyi wote. Sarenda nyinyi wote. Sarenda wote.
Lakini unajua nini? Mkubwa ako na nguvu sana. Tukiacha akuja hapa, hautawezana na yeye.
Hakuna kitu. Hakuna kitu hapa, ni Yesu anatawala. Yesu mwana wa Mungu peke yake ndiye anatawala.
Unaweza tushinda, lakini mkubwa utamtesa.
Hakuna mateso tena. Mumeshindwa katika jina la Yesu. Hamuna mamlaka. Nyinyi wote mrudi mulale milele katika jina la Yesu.
Unajua penye yake tulikuwa tunafanya mamake mdogo.
Mumwache abarikiwe. Hiyo mambo imeisha.
Mamake mdogo. Hey,
Hiyo mambo imeisha.
Mamake mdogo unajua sahi ako wapi?
Ako wapi?
Ako kwa mganga.
Saa hii vile tuko hapa, ako kwa mganga. Aanguke chini na mganga yake katika jina la Yesu. Hiyo ufalme wote umebomolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu ndiye anatawala.
Unajua ameenda kwa mganga.
Yesu ndiye anatawala. Yesu ndiye anatawala.
We.
Kuanzia leo huyo msichana afunguliwe, apokee amani. Nyinyi muende na msirudi tena. Nimemfungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Apokee amani. Apokee amani. Kwa nyumba yake apokee amani. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Apokee amani. Apokee amani. Hiyo amani mlikataa. Apokee. Apokee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amen. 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 Haya, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Katika jina la Yesu. Fungua macho. Fungua. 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 Amen. Simama juu basi tuonane. Haya, tuamini. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu mchana na usiku, waliyeteswa na mapepo na majini, wewe ndiye Mungu wafunguaye. Yale umetenda siku ya leo ni yale uliyenena katika roho. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Madhabahu yote yamefunjika, utukufu kurudie. Huyu msichana amekuwa huru, shetani wote wameshindwa, maadui waliyepigana naye wameshindwa. Baba, utukufu kurudie. Nimeombea kila mmoja baraka katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Amen.
Yesu aliumia mlima Kalvari, Mwokozi alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu aliumia. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako utakapokuja. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako utakapokuja. Viumbe vyote vilinyamaza kwa huzuni, vikitazama tendo hilo lenye kusikitisha. Mbinguni na viumbe vyote vilinyamaza kwa huzuni, vikitazama tendo hilo lenye kusikitisha. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako utakapokuja. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako utakapokuja. Katika upendo wake Mwokozi alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu,
Ili tuokolewe.
Katika upendo wake Mwokozi alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, ili tuokolewe. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako
utakapokuja.
Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalme wako utakapokuja.
Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana
katika ufalme wako
utakapokuja.
Baki nyuma utalia. Nahodha wa meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha wa meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Ana meli yake yavutia sana watu wengi. Fungua macho uone mwishowe ni mauti. Shetani mwenyewe ana meli yake yavutia sana watu wengi. Wewe mwenzangu, fungua macho uone mwishowe ni mauti. Nahodha meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Haujaingia, tafuta nauli ukalipe. Nauli yenyewe ni neno la Mungu, soma Biblia uifuate. Ikiwa wewe haujaingia, tafuta nauli ukalipe. Nauli yenyewe ni neno la Mungu, soma Biblia uifuate. Nahodha meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha meli Bwana Yesu akuita wewe uingie. Safari ya mbinguni ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha meli Bwana Yesu Shinda.